Oi, bwana mimi naitwa Mo G bwana. 677 ndo kodi zangu ambazo nazikubali sana. Ukizishika na yeye utakuwa umetisha. Wastaarabu wanakuambia ti sheria bila shuruti. Mtegoni kila Jumamosi saa 3 kamili usiku ndani ya Ipo TV. Usitoke hapo. Si unajua nilipopita mimi ndo naacha nyayo zangu, na ukizifata nyayo zangu ndo unaingia kwenye mtego wangu sasa. Na ukiingia kwenye mtego wangu, angalia utatoka vipi.
Mimi muuza chips.
Kwa sababu usipotoka ndo tunaondoka na wewe hivyo. Mtegoni.
Oi, Mtegoni ndo kipindi ambacho kinanikutanisha na raia wa mtaani au ndugu zangu au wanetu. Usisahau kusubscribe bwana channel yetu ya YouTube ambayo ni Ipo TV. On Instagram pia unatupata kwa Ipo TV underscore kati mbele unamalizia na Tanzania, utakuwa umetisha sana. Mimi naitwa Mo G bwana. 677 ndo kodi zangu ambazo nazikubali sana. Ukizishika naye utakuwa umetisha. Na leo bwana niko maeneo ya Kigamboni hapa Mikwambe. Kama kawaida yangu nimekuja kumtega mtu, tuone nani ataingia kwenye mtego wangu leo. Usitoke hapo, tulia hapo hapo ndani ya Ipo TV. Mambo vipi? Mambo vipi? Kama kawa barida. Unaitwa nani?
Omari.
Bwana Omari, mimi nataka tupige pige story kidogo hapa.
Aha.
Wewe ni mwenyeji hapa?
Ah, sio mwenyeji, nafanya Kongowe.
Unaishi wapi? Kongowe. Hivi hapa bwana, mbona nimekuja leo naona pamechangamka changamka sana hapa, ndo panavyokuaga kila siku.
Eh, ndo kila siku.
Ah, naona pamebadilika. Au mwenyewe unaonaje?
Ah, mimi mwenyewe sio mwenyeji kwa sababu na kama mwezi nafanya kazi hapo.
Ah, sasa mimi naitwa Mo G. Oya oya oya, njoo mwanangu. Inakuwaje?
Kama kawa.
Barida.
Fresh.
Bwana wewe unauza CD wewe. Oh, hivi la hujawahi kushtukiaga kama unauzaga CD fake ya? Emzi cheki na wewe. Zishika tu zicheki. Nataka nimuungishe huyu mshikaji. Shika tu, shika tu, shika tu. Tumuungishe mshikaji. Uwaga mnauzaga CD fake nyinyi.
Hamna. Hizi ni original kabisa, nimetoka kule kule kwenyewe kabisa Kariakoo.
Acha bwana.
Kweli ni original.
Sasa kama original mimi nataka nikuungishe, unasemaje?
Fresh.
Unauzaje CD moja?
Shilingi 5,000 brother.
5,000.
Yeah.
Basi sawa, mimi nachukua CD moja hapa nikuungishe ndugu yangu. Au unasemaje?
Poa.
Au unasemaje mwanetu? Wewe unafanya biashara gani? Au unafanya kazi gani?
Nachomea pale.
Sasa hapo na change yangu, au unasemaje?
Da. Sema brother.
Eh.
Change itakuwa nani issue kidogo. Hebu nishikie.
Ampe ndugu yangu, mimi namfanyia interview. Eh, wewe unafanyia issue gani hapa? Umeniambia unachomea chomea, sio?
Eh, nachomelea.
Usielewe sasa mwanangu, si hapa hatuna muda. Umesema unachomea chomea, si ndio? Hivi unazungumziaje kuhusu hawa watu? Unajua mimi kuna siku moja nishai kupigwaga, unajua nishauziwaga CD fake. Wewe hujawahi kutokea hiyo issue?
Mtegoni.
Hamna.
Haija kutokea hiyo issue ya kuuziwa CD fake?
Hamna, sijaigi.
Sasa mimi nina swali langu nataka nikuulize ndugu yangu. Hivi Mheshimiwa Rais amefanya kitu gani ambacho wewe umekipenda hapa Tanzania? Ni maendeleo gani ambayo amefanya ukaona ah, mheshimiwa maendeleo aliyofanya mimi nimeyapenda bwana?
Kujenga zahanati na hospitali mikoani.
Kujenga zahanati na hospitali. Bana, ndugu yetu anasema maendeleo ni kujenga zahanati. Tunafanya interview kidogo, samanini jamani.
Sisi ni maafisa wa polisi kutoka kituo cha kati.
Tunafanya interview sasa, samanini kidogo.
Sisi ni maafisa wa polisi kutoka kituo cha kati. Tuna mashaka na hizi CD sababu mheshimiwa kijana, kijana, kazi yako na kazi yetu havihusiani.
Tunafanya interview kidogo jamani. Tuheshimiane basi na kazi zetu. Sasa lakini tunaingiliana kwenye kazi.
Kijana, mbona unauza CD fake?
Kijana.
Ah,
CD sio za kwake huyu.
Za nani?
Za nani?
mimi mpita njia tu nafanya kazi pale.
Eh?
Mimi nafanya kazi pale ya kuchomelea. Jamaa ndo kaniita.
Unafanya kazi ya kuchomelea unauza CD?
Ah, siuzi CD bana.
Huyu mshikaji mimi namfanyia interview.
Vibali vya TRA viko wapi?
Siuzi CD.
Sioni kwenye hivi, sioni vibali vya TRA.
Hii begi nani? Fungua begi, fungua begi.
Mshikaji mimi namfanyia interview tu.
Fungua begi tuone.
Mimi siuzi CD.
Baba,
Kijana, fungua begi tuone ndani kuna nini.
Begi sio langu.
Fungua begi kijana, tunabishana na serikali.
fungua begi tuone kuna nini?
Huyu mimi jamani namfanyia interview.
Ah, kila mtu kwenye kazi yake.
Kijana, tuko kazini, endelea na kazi yako.
Sasa mimi simenikuta kwenye kazi jamani. Ah, shakuwa msala huu.
Nini?
Walikuwa unauza CD, kumbe unauza madawa kule.
Sio vya kwake.
Siuzi CD bana.
Kaa chini. Kaa chini.
Mimi siuzi CD
Kaa
Unahujumu uchumi.
blaza.
chini. Kaa chini.
Sio vya kwake jamani hivi bwana.
Wewe endelea na kazi yako, heshimu kazi yetu, tuheshimu kazi yako.
Wewe kijana, tuko kazini. Tuko kazini. Pigia afande nani simu aje tuondoke nayo.
Siuzi CD blaza.
Wewe kijana, kuwa makini.
Ah, utaenda kujieleza huko mbele.
Viongozi wanasema kila siku Wa CD fake. Unajifanya unauza CD kumbe unauza madawa.
Jamani, mimi nilikuwa nafanya tu interview
Hizi CD blaza. Sio mimi.
Kaka, heshimu kazi yako, tunaheshimu kazi yetu.
Sio jinsi mnatuingilia kwenye kazi yetu.
Kila mtu kwenye Wewe afanya kaka. Njoo hapa sokoni fast hapa. Tushampata ule
Hii ni kazi ya serikali.
CD si tumemwomba tu change.
Sawa. Heshimu kazi.
Hivyo sio vya kwangu, sio begi langu blaza.
Shika begi lako. Chukua begi lako. Baba, shika begi lako hilo.
Kijana, kamata begi
Chukua begi lako.
Mbona
Wewe
Tunaenda kwenye
nafanya kazi bwana, tuondoke tukaulize.
hatuhusiani, mnaleta
shika begi lako, shika begi lako.
Tuondoke pale, mimi
Baba, chukua begi lako.
wewe. Kamata begi.
Kamata begi lako.
Jamani, hivi vitu sio vya kwake,
begi sio la kwangu.
Kamata begi kijana,
mnamsingizia huyu.
Chukua begi lako.
tuko kazini. Shika begi lako.
Shika begi lako.
Begi sio la kwangu, mbona
Shika begi lako.
Lakini nyinyi hamtendi haki mama.
mnanionea sasa? Begi sio la kwangu.
Wewe
Mtegoni.
Eti bwana, ndugu yetu wa leo. Ndugu yetu wa leo bwana, tumemkamata maeneo ya Mikwambe hapa. Mwanangu shika, jitambulishe kidogo.
Utaondokaje kama hivyo bana?
Jitambulishe kidogo mwanangu, jitambulishe.
Changanya.
Njoo bwana, jitambulishe basi mwanangu, jitambulishe bwana.
Nimejitambulisha.
Jitambulishe tena. Unaitwa nani?
Omari.
Unafanya shughuli gani?
Nachomelea.
Mtegoni.
E bwana, kama kawaida kipindi chetu cha Mtegoni ni kila Jumamosi saa 3 kamili usiku ndani ya Ipo TV. Msisahau kusubscribe bwana chaneli yetu ya YouTube ambayo ni Ipo TV. On Instagram unatupata kwa Ipo TV _kati, uko mbele unamalizia na Tanzania. Mimi naitwa Mo G bwana. 677 ndo kodi zangu ambazo nazikubali sana. Ukizishika na wewe utakuwa umetisha. Ngoja nimtafute mtu mwingine aingia kwenye mtego wangu bwana. Kutokana ndugu yangu hapa nishampata kwenye mtego. Na kakubali kama kaingia kwenye mtego wangu. Usitoke, kaa hapo hapo. Ipo TV Tanzania. Kwema.
Kwema kabisa.
Uko poa?
Niko poa.
Soge soge bwana hapa tupige story mbili tatu bwana. Dakika mbili tu, dakika tatu bwana.
Hapa.
Sawa sawa sawa. Dakika mbili tu, dakika tatu tunapiga story. Oh, inakuwaje babu? Njoo bwana. Bana wewe mwenyeji hapa?
Mimi mwenyeji hiyo.
Unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Tofili Kurubone Kipala.
Nani?
Tofili Kurubone Kipala.
Oh, inakuwaje?
Kama ka.
Barida?
Fresh.
Bwana wewe unauza CD wewe?
Yeah.
Bwana hao waga wanauzaga CD fake ya, au hujawahi kukutana nao?
Hizi zote fake hizi. Kuna original na fake.
Kumbe mwenyewe unaelewa, shika kwanza niangalie nyingine.
Hizo original, hizo original.
Shika kwanza niangalie nyingine. Kumbe hadi mwanetu hapa anaelewa kwamba hujawahi kukutana nao.
Hizo original. Yaani leo nimetoka Kariakoo leo hizi original.
Hizi zipo nyingi sana.
Hujawahi kukutana nao kama uko fake.
Hizo ni original.
Wengi sana hapa.
Wewe hizo unanunua wapi?
Kariakoo.
Sasa mimi nataka nimuungishe hata CD moja, unasemaje?
Original babu.
Basi hiyo fresh wana.
Mimi nataka nikuungishe hata CD moja, unasemaje?
Fresh. Fresh.
Barida. Mimi nataka nikuungishe afu nikaangalie kama fake au original.
Poa.
Shilingi ngapi unauza?
Hizi original shilingi 5,000 tu moja.
Basi hapa. Hizi bwana, wewe kutokea umenunuaga CD fake?
Nyingi sana, nyingi sana zinatokea sana.
Hizo original.
Hem, niambie ilikuwaje kwaje kwa kununua CD fake?
Mimi nilivyonunua CD hiyo.
Naam?
Change naona kama nani ngoja sawa.
Tafuta change, tafuta change.
Fresh.
Ila begi hilo acha. So wasije wakaondoka. Si unaelewa, uelewi.
Ndio.
Hem, shika hilo begi babu, sababu mimi hapa nakufanyia fanyia kidogo interview.
Safi baba.
Ah, uaga anauzaga CD fake. Tukae nalo tu hapa huko, mtu anaweza akalipitia kama ameosha, si unajua kazi zake. Mambo haya bwana, soge soge tu hapa ndugu yangu.
Mtegoni.
Sawa, niambie wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi mwenyeji wa hapa hapa.
Yaani unaishi maeneo gani?
Maeneo hapo chini kidogo.
Sasa tufanye interview, tusimame tu hapa dakika 3 ndugu yangu.
Naweka mafuta kule dakika 0.
Dakika 3 ndugu yangu. Si unamtuma hata ndugu yetu hapa akuwekee bwana. Sawa bwana. Bwana leo niko maeneo ya Kigamboni. Wanapaita Mwembe Mtengu bwana. Nimekuja kupiga story mbili tatu na washikaji kama kawaida yangu. Ndugu yangu bwana, kusubiri wewe bwana. Fanya fanya uje tuongee ongee bwana hapa begi la watu ili wasije wakaiba. Ikawa tatizo. Kama kawaida yangu mimi nakuja kupiga piga story mbili tatu na washikaji. Tuwasikilize wanasemaje. He ndugu yangu, chukua hilo begi tukae nalo hapa. Sababu tunajua vitu vya watu hivyo, chukua na hizo CD. Hizi CD sasa shika wewe bwana. Tupige story mbili. Eh bwana, hapa kuna miaka ya nyuma nyuma kidogo nilikuwa nikipitaga hapa nilikuwa napaonaga tofauti. Sasa hivi naona pamebadilika, pamechangamka. Inakuwaje?
Hapa bana pamechangamka kidogo. Kwa sababu kipindi cha nyuma ilikuwa ni poli kabisa hapa, embe, korosho nini ndio ilikuwa maeneo yake.
Kumbuka na kulikuwa kuna poli kabisa. Jamani, tunafanya interview pale 80.
Sisi ni maafisa wa polisi kutoka kituo cha kati.
Tunafanya interview sasa pale 80.
Kijana tulia. Tuna mashaka na hizi CD.
Mheshimiwa ametangaza swala la kuuza CD fake na tunalifuatilia kwa makini.
Tunafanya interview sasa hapa.
Kijana, uko kazini, tupo kazini.
Nyagi na nani?
Tunatokea kituo cha kati, ni maafisa wa polisi.
Tunaharibiana kazi tena jamani.
Kijana, kila mtu ana wewe na kazi yako, sisi tuna kazi yetu.
Vijana. Vijana. Vijana.
Oya.
Kwa nini unauza CD fake?
Mimi sio zangu.
Sio za kwake huyu mshikaji mwenye CD tu.
Sio za kwake wakati ndo ameshika yeye mkononi unasema sio za kwake.
Na vibali vya TRA hivi kwanza.
Mimi ni fundi, mimi
Hebu kwanza fungua begi. Fungua begi.
Tunaharibiana interview jamani.
Fungua begi, kuna nini mkaka?
mimi siwezi nikafungua.
Yaani nyinyi ndio tunawatafuta mara bongo movie.
Fungua begi kijana, fungua begi.
Sikiliza, sio la kwangu hili.
Kwake hivi jamani.
Fungua begi, fungua begi.
Baba fungua, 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 fungua baba.
Usibishane na serikali, fungua begi.
Huyu sio vya kwake sasa tufunguaje begi sio?
Mimi muuza chips.
Baba, fungua.
Kijana.
Mafande bwana nyewe mnaonea bwana.
Baba tulia.
Nini?
Mtegoni.
Kijana,
Sio vya kwake huyu, sio vya kwake
Sio vya kwangu.
unajifanya unauza
jamani.
Sikiliza, sikiliza.
CD,
Sio vya kwake.
Sio vya kwangu. Mimi najua.
unahujumu serikali.
Tulia.
Tulia, kaa chini, kaa chini.
Kaa chini. Tulia.
Wewe kijana.
Upo kazini kwako, upo kazini kwetu.
Unaleta masala na serikali.
Tulia.
Mimi nashona viatu.
CD fake.
Sawa.
Unauza CD.
Sikia, subiria anakuja. Tulia kwanza anakuja.
Tulia.
Tulia anakuja.
Simu ya serikali kutoka
Tulia hapo hapo. Sisi kila siku tunahangaika, kumbe ndio nyinyi mna shika mzigo wako.
Kamata hii, shika.
Jamani tunaharibiana kazi.
Sikiliza.
Kijana, utakaa chini na tulia.
Sikiliza.
Tulia kijana, begi sio la kwake kama tumekutana naye. Anauza CD. Pale unauza CD umempa madawa.
Mi
Tulia.
Tulia. Tunaenda kuelezea serikali.
Utaenda kueleza kituoni. Tulia, tulia hivyo.
Jamani mnatuonea bwana hivi vitu sio vya kwake.
Kijana, serikali haina uonezi na mtu, sawa?
Afande njoo hapa sokoni hapa.
Sasa mbona unakubali vitu sio vya kwako unakubali?
Ngoja, sio vya kwangu hivyo.
Tulia.
Sikiliza, naangalia mafuta pale.
Tulia,
Tulia, tulia.
Nachoma kwanza, subiria.
tulia, tulia.
Kijana.
Subiria mafuta.
Kaa chini, kaa chini.
Tulia, tulia.
Kaa chini.
Angalia mafuta hapa.
Tulia, tulia.
Kaa chini.
Sio vya kwake hivi.
Kaa chini. Kamata, kamata begi.
Tulia, tulia.
Sasa mnampeleka wapi?
Sikiliza.
Nyanyuka, nyanyuka.
Twende, tulia. Wewe tupo kazini, tulia.
Tunaharibiana kazi.
Simama twende.
Kijana, fungua mlango.
Simama twende, utaenda maelezo yote utaenda.
Blaza mbona unakimbia blaza?
Maelezo yote utaenda kunini kule.
Sikiliza.
Ingia kwenye gari, ingia kwenye gari.
Mtegoni.
Je bwana, hata mbona unaondoka? Mambo vipi? Mambo vipi?
Poa.
Na leo tuko maeneo ya Mwembe Mtengo hapa Kigamboni. Kama kawaida yangu bwana, angalia kamera bwana kule.
Wanangu.
Hebu niambie imekuwaje kwaje? Mbona kama umepoteza hivi?
Hamna, sijapoteza, mimi niko vizuri.
Acha bwana. Unanizingua bwana, wakati niko nakuona mnatoka bwana.
Nikajua unazingua tu. Hamna kitu chochote.
Jitambulishe kwanza afu uniambie umelipokeaje hili swala. Shika mic.
Na mimi uniachie hata 20.
Bwana, hii ni Ipo TV kama kawaida, na leo niko maeneo ya Kigamboni Mwembe Mtengo, nimekuja kupiga story mbili tatu, na leo ndugu yangu nilomdaka ni huyo hapa huyu. Unaitwa nani umeniambia?
Una toto pili.
Anaitwa Tofili. Poa bwana, shukrani bwana ndugu yetu, tunashukuru sana.
Kwa hiyo.
Poa poa.
Poa.
Tukutane tena Jumamosi ijayo.
Mtegoni.